Muda wetu ni mchache sana. Natamani tuendelee, ndugu viongozi walioko mahali hapa, mwenyekiti wa BCF, mwenyekiti wa CASFETA, mwenyekiti wa EMC na kamati zako zote, watumishi wa Bwana wote ambao mko mahali hapa. Yesu asifiwe tena. Haleluya. Nina furaha sana kufika mahali hapa Saifu. So mara ya kwanza kushiriki ibada, lakini nimeshiriki ibada mara nyingi sana, lakini nadhani mara ya kwanza kusimama kufundisha. Yesu asifiwe. Sasa wakati huu natamani uandae moyo wako. Haleluya. Andaa moyo wako, kwa sababu tunapofundisha hatufundishi kama tunavyofundisha. Unaposikia wiki la BCF hatufundishi watoto. Watoto tunawafundisha, ila target kubwa tunatamani sisi ambao Mungu ametupa neema ya kuwa watu wazima, baba na mama wa kesho, ili unapokuwa na mtoto wako akawe kielelezo juu ya mataifa. Haleluya. Unaweza ukawa na watoto, unaweza ukazaa watoto, lakini wakawa hasara ndani ya dunia. Na ndio maana ni muhimu sana kusikiliza kwa makini. Pengine kuna kitu unaweza ukakipata. Unaweza kusema huyu atanifundishaje kuhusu watoto, labda hajawahi kuzaa. Hapana, mtumishi wa Bwana, naomba uwe makini sana kusikiliza. Uwe makini sana kusikiliza. Yesu atakufundisha kilicho cha kwako. Haleluya. Somo la kauli mbiu yetu ilikuwa inasema mtoto ni taifa la kesho, ni wajibu wetu kumlinda na kuhakikisha usalama wake siku zote. Haleluya. Mtoto ni taifa la wapi? La kesho. Concept yangu ambayo imenileta mahali hapa kwa siku ya leo, hata kama tutaanza somo letu, natamani uelewe kwa habari ya mtoto ni taifa la kesho. Wote hapa tuna simu, wote hapa tuna social media tunatumia, lakini ushai kujiuliza unapopita kwenye mtandao, kati ya kitu ambacho ni sahihi na kitu ambacho sio sahihi, kitu gani kinapata followers wengi? Ushai kujiuliza kwa nini kitu cha upuuzi tu ambacho hakina mbele wala nyuma, unakuta na mlokole na comment, anaweka na like? Uzuri mitandao ya kijamii waga inaonesha pale, unakuta unapita pale unakutana na mwenyekiti wa BCF amelike, unamuona, si ndio hivyo? Si waga inaonesha baadhi ya watu. Unaangalia sasa kwenye video kama hii, huyu amelike kwa kutafuta nini hapa? Tunaposema wiki ya BCF, maana yake tunatakiwa tuwe wazazi ambao tutaandaa kizazi chenye akili na maarifa. Kabla ya kufanya jambo lolote lile, hata kulike, ujiulize kwa na like hapa. Mimi naweza nikapita kwenye mtandao nikamuona Mboneke sui nani, unakuta na mlokole pale amelike. Ila yakipita mahubiri ya Mungu, mtumishi wa Mungu ameposti wimbo wake pale, ameweka status, pita YouTube angalia wimbo huu, hakuna atakayeenda, ana skip. Kwa hiyo natamani kwa muda huu tupite kwenye concept ya usalama wa mtoto katika kizazi cha teknolojia. Usalama wa mtoto, somo letu la pili ndani ya wiki hii. Sitamani sana uandike, natamani sana unisikilize na unielewe na uandike kile ulichokielewa, kwa sababu kuna watu ambao wamejaza diary lakini hawajawahi kupitia kusoma hata siku moja. Tangu ameandika tangu Januari mpaka Desemba hajawahi kupitia kusoma, ila ameandika vingi sana. Siku moja mwenyekiti wa CASFETA wa UDOM alikuja kweli akatufundisha, akasema kuna vitu vingine havihitaji uanze yani kwamba niandike nitatenda baadaye. Vitu vingine vinahitaji utende wakati huo huo. Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo usalama wa mtoto katika kizazi cha teknolojia. Haleluya. Andiko letu kuu ni Zaburi 127. Naomba mtu mmoja nisomee Zaburi 127 mstari wa 3. Zaburi 127 mstari wa 3. Utanisomea kwa sauti nasi Taweza kuendelea.
Neno la Mungu linasema, tazama wana ndio urithi wa Bwana, uzao wa tumbo ni thawabu.
Amina. Tazama wana ndio urithi wa Bwana. Unaposikia wana ndio urithi wa Bwana, maana yake tunatakiwa kuandaa kizazi ambacho Mungu akikaa chini aone watu ambao anaweza akajivunia. Kila anapotembea anajiuliza swali, hivi Mungu anajivunia maisha yangu? Kila dakika inapopita mbele yangu najiuliza, hivi Mungu anajivunia? Unajua kuna wakati nikisoma habari za Ayubu waga natamani pale. Yaani Mungu anajivunia Ayubu, anasema unamtazama yule kijana wangu Ayubu. Mungu anajivunia. Kama nilivyotangulia kuambia kwamba watenda kazi ni wengi. Wanasema nyumbani mwa Bwana matunda ni mengi, watenda kazi ni nini? Ni wachache. Maana yake ni nini? Kuna wakati najiuliza, Mungu, mbona watumishi wa Mungu ni wengi sana? Tupo watu wengi sana, lakini kwani useme matunda ni mengi lakini watenda kazi ni wachache? Yaani mavuno yapo mengi kwa Bwana, matunda ni mengi kwa Bwana, wanaotenda kazi ni wachache. Kazi yetu kuu sisi ambao Yesu anatutegemea kama watu wa urithi, anasema tazama wana ndio urithi wa Bwana, uzao wa tumbo ni thawabu. Watu ambao Yesu amesema ni watoto wangu wa pekee hawa ndio nao wategemea, bado sisi ndio tumeshindwa kusimama kutetea kizazi chetu. Pengine mzazi wako alikwama kukulea, alishindwa katika kutengeneza kuwa mtu fulani, na ndio maana mtu anapokuomba, anapokuja kwako akaomba, naomba maji yameisha, unampa jibu ambalo yani kama hujaokoka, mtu umemwazima hela, ameazima hela kwako, unavyomdai unamdai kama mtu ambaye hajaokoka. Pengine hiyo tabia ulilisi kwa mama au kwa baba, una uchoyo kiasi cha kwamba mtu unaona anakufa na njaa, wewe hela umeweka mfukoni. Sasa kuna mtu anasema wewe unafundisha BCF hapo? Mimi nafundisha BCF. Naanza na sisi ili uelewe kwamba pengine wazazi wetu walikosea kutupa hatua, ila mtu yoyote aliyeokoka amekombolewa. Unapookoka yani ukiona umeokoka bado kuna roho inakutesa. Tunaposema roho, sisi kwenye makanisa ya Kipentekoste tumeangalia sana uzinzi, tumeangalia sana ulevi. Umeweza dhambi ambayo watu wengine, watu wa duniani wanaiweza. Umeshinda dhambi ambayo watu wengine wa dunia wanaishinda. Ila unapookoka Yesu anakubadilisha. Kinachobaki sasa ni wewe kwenda kubadilisha kizazi chako. Kuna vitu vingi vimeandikwa hapa, lakini natamani kwanza nikwambie haya. Familia nyingi wanaamini wakipata pesa, na sisi hapa waga tumeahidi kwenye vichwa vyetu, nikipata pesa familia yangu itaishi kwa raha sana, hawataishi kama maisha niliyoyaishi. Pale ndipo tunapoanza kuharibu kizazi. Unajua maisha ya jeshi mimi waga nafananisha na maisha ya kiroho. Si wapo watu mmeenda jeshi hapa? Unapokuwa una train mtu ili awe mtu fulani, hauhitaji, hakuna huruma hata kidogo. Unapokuwa unamtengeneza mtu ili awe mtu fulani, hahitaji huruma. Na ndiyo maana nyinyi ni mashahidi, mitihani mnayokutana nayo ya chuo haina huruma. Yani ukutana na kahuruma pale kapo kamoja afu kana max 0.5. Lakini mtihani unapokuja unakuwa unakutrain kuwa mtu fulani. Hata jeshini ukiwa kwenye kozi wanakutengeneza kuwa mtu fulani, alafu kishavikwa nyota unasema kweli niliiva. Ila familia nyingi tukishaweka watoto wetu, najua wengi hapa mmeacha kule ndugu wameoa wameolewa. Kwa hiyo naongea na wazazi hapa. Yesu asifiwe sana. Unapokuwa na mtoto wako unatakiwa kumtengeneza, kwa sababu akili, mimi nasoma Bachelor of Education in Psychology. Kwa hiyo pia masomo ya psychology nimesoma sana. Kwa hiyo mtoto, kuna mtu mmoja anaitwa Albert Bandura, na mshaikutana naye sijajua. Anasema children learn through imitation and observation.
Yaani mtoto yote anajifunza kupitia imitation and observation. Maana yake ndiyo maana akikuta unakoroga uji, umeona? Akikuta unakoroga uji ukatoka ukamwacha pale, na yeye atashika mwiko aanze kukoroga. Kitakachotokea pale anaungua. Mtoto anaweza akaingia kwenye kabati akachukua glasi akapiga chini. Hapa akakuangalia, akasubiria intention ya mzazi. Unasemaje? Na toka na wewe, acha tu, usiendelee, siku nyingine usirudie, sawa? Umetengeneza tabia. Sasa kwenye psychology tunasemaga pale ile tabia huibadilishi. Na ndio maana hata akija mtu mwingine kubadilisha atatumia nguvu kubwa sana. Mimi mama aliniambia hiki, sisi nyumbani hatuwezi kumenya ndizi. Sisi nyumbani hatuwezi kusonga ugali. Sisi nyumbani hatuwezi kuchota maji kubeba dumu kichwani. Usifikiri ni yeye. Ila ni tabia alitengenezwa through imitation and observation. Kwa tutapita baadhi ya maeneo uone kwa namna gani mtoto anaathirika sana kupitia anavyoona. Kwa asilimia kubwa anavyoona ndivyo vinavyomwathiri mtoto. Kwa hiyo unapokuwa unaandaa kizazi chako kiwe kizazi cha maana kwenye kizazi hiki cha teknolojia, Mungu atusaidie sana kusaidia watoto wetu. Wapo watu hapa wanaupenda mpira sana, wala si wakatazi kwamba mpira ni mbaya. Ila natamani sana Mungu akupe uelewa na ufahamu. Nimeenda familia moja nikaitembelea, mtumishi wa Bwana, mwinjilisti mkubwa sana. Nilipofika watoto wake hawajaanza shule. Watoto wake hawajaanza shule kabisa. Halafu anajua wachezaji wa Simba na Yanga. Sijui Pacome, sijui nani, sijui Mayele, sijui. Anataja wachezaji wote wa Simba na Yanga, anaorodhesha. Halafu anakuambia kesho ni ratiba fulani. Mtoto anajua. Alafu mzazi huyo mwinjilisti amewaweka, wewe kijana wa kwanza ni Simba, kijana wa pili ni Yanga. Mpira ukifika pale ukiwatoa kwenye TV ule usiku wa mlali. Yeye anaona watoto nikipata pesa watoto wangu wataishi kwa raha. Kumbe haelewi watoto wanajifunza kupitia kuona. Vile unavyofanya, utakavyowafanyia, hautakuja kuwabadilisha kirahisi. Unakuta tunaandaa kizazi ambacho hakina nia. Sasa hivi kuna kombe la dunia, si ndio hivyo? Kuna mlokole hawezi kuja kwenye maombi, lakini kwenye kombe la dunia anaenda. Kuna watu wanasema mpira sio dhambi. Mimi nakwambia uhalisia, na naomba Mungu akusaidie ukiandae kizazi chako kiwe kizazi kinachofaa kwenye jamii. Ukiona, na kati ya kitu cha kwanza, mimi nilikuwa nimeathirika sana na movie. Movie nilianza kuangalia nikiwa form 1. Naenda kwenye movie narudi nyumbani hata wanisemeshi. Nikaona nomo, nimeangalia movie. Wakati namaliza form 6 Mungu akawa ananishuhudia andiko inasema wivu wa Bwana nira. Wivu wa Mungu, yani yeye Mungu wivu na yeye anaona wivu. Ushai kusikia wivu yani yeye unahisi kuumia. Mungu naumiaje? Kumbe tunaposema Roho Mtakatifu ambaye anakuwa ndani yetu ni kiumbe. Ndio nataka kuonesha maumivu anavyo, yani anavyoyapata Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni kiumbe. Yaani ukiona mwomba Mungu ni kiumbe kabisa Roho Mtakatifu. Sasa kinaumia kwa sababu tunautumia muda vibaya. Tunatumia teknolojia vibaya. Sasa hivi mitandao imechafuka sana. Unakuta mtoto, mama simu, anampa. Anaanza kuperuzi. Anaanza kuperuzi. Mwishowe anatengeneza tabia ambayo yupo addicted fulani na tabia fulani ambayo hakuna mtu wa kumbadilisha. Wachungaji wataimba, wachungaji watasema sana. Sasa hivi kuna wimbi ukipita mitandaoni, masturbation, masturbation. Nimeona juzi wamegundua kifaa amekitengeneza. Naongea na wazazi nimesema mnapokuwa mnatumia mitandao ya kijamii muelewe mnaongea na kizazi gani, mnasaidia kizazi gani. Nimeona kifaa ukiingia kwenye mtandao utakutana nacho, wamekitengeneza. Sasa sitaficha kwa sababu kipo, kama wao wamekiposti kwenye mtandao. Yaani kimetengenezwa kama vile mwanaume anavyoweza kuwa na mwanamke. Kimetengenezwa. Kama kuna watu ambao washai kufuatilia namna wanavyochukua mbegu kutoka kwa labda kwa ng'ombe fulani au punda fulani na kupandikiza kwa Punda mwingine. Wametengeneza pia kwa mwanaume. Mtoto akiingia kwenye mtandao anaanza kuangalia, anakuwa kwa tabia fulani. Kwa sababu tunaposema tabia, tabia yote ile inakuwa kulingana na umri. Na ndio maana ulipokuwa mtoto ukuweza kubeba dumu la lita 20. Ila ulipokuwa ulikuwa na uwezo wa kubeba dumu la lita 20. Ndivyo hivyo akili ilivyo. Akili ina uwezo wa kubeba mambo kulingana na umri. Na ndio maana wewe sasa hivi wadada ndo walijaliwa hii neema, wakaka ni wachache sana. Anaweza akawa na wadada wanaume 6 wote, lakini pia akasoma kozi wiki kaenda. Umeona? Ila wanaume watakuwa wachache sana. Ni wachache wenye uwezo kama huo. Ila wadada wanaweza. Huyu amempromise amempa nusu ahadi, huyu amempromise amempa nusu ahadi, huyu yani amewagrade, lakini bado mambo yanaenda. Kiwango chake cha akili kimekuwa na uwezo wa kuhimili hayo mambo. Kizazi cha Afrika tunaathiri kizazi kwa sababu sisi wenyewe hatujui kumpa mtoto kulingana na umri wake. Uzuri tena mitandao yetu ya Tanzania haijatengwa kwamba umri fulani unaweza kutumia hivi mtandao, umri fulani unaweza kutumia hivi mtandao. Kwa hiyo kama ni mtoto ana uwezo wa kufanya chochote kwenye simu, akatengeneza tabia. Yesu atusaidie watu wa Bwana. Haleluya. Kwa hiyo tunapokuwa tunasema mambo kama haya ni muhimu sana kutusikiliza na Mungu akatusaidia tukaenda kwa pamoja. Yesu asifiwe. Kwa uharaka zaidi natamani nipite kwenye somo letu, sitamani niende tofauti na somo letu. Hatari zinazo wakabili watoto mtandaoni. Hatari zinazo wakabili watoto mtandaoni. Waandishi wetu wa somo wakasema ushawishi wa tabia mbaya. Hapa akasema baadhi ya video na picha mitandaoni huwafundisha watoto vurugu na utovu wa nidhamu. Nilichokuwa nakisema ndo alichokiandika hapa mtu wa Bwana. Anasema ushawishi wa tabia mbaya. Nimekwambia yani wewe unaweza ukaiangalia tabia mbaya usiifate kwa sababu ya kiwango chako cha akili. Mimi waga nasema tupo hapa kanisani lakini tunaangalia vitu vingi. Huo ndio uhalisia. Wachache sana ambaye anaweza akashika simu akasema naenda YouTube kumtafuta Boaz, ninaenda TikTok kumtafuta fulani. Watu wengi sana tulioko hapa tukifungua mtandao ni shwa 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 shwa. Uzuri nyinyi ni watu wa mambo haya mnayajua vizuri ya teknolojia. Ni kufunua tu, ni kufunua tu, mwishowe unashindwa kucontrol. Yaani maana ukiona hatua umefika, yani wewe simu imeanza kuendesha, wewe uiendeshi tena. Ulikuwa umepanga naingia kwenye simu dakika 10, ila saa zima unaona umefikia 75% ndio ukatoka. Inabidi ukae chini uanze kutafakari upya. Yesu atusaidie sana. Kama maisha yetu yako kwa namna hii na sisi tunaruhusu vitu hivi vituathiri, na kati ya kitu ambacho inabidi ukitambue mtu wa Bwana, maisha ya kiroho yote yale yanaathiriwa na milango ya fahamu. Cha kwanza, yani dhambi nyingi inapita kwenye milango ya fahamu tuliyojifunza darasa la 7. Kinywa, si ulimi, macho, pua, masikio, ngozi. Dhambi kubwa karibia zote zinapita hapo. Usipokuwa makini namna ya kuweza kutumia milango yako ya fahamu kumsaidia mtoto. Tunaposema hapa ni mzazi amsaidie mtoto, ampe kile kinachostahili. Kuna watoto wengine asipopewa game kucheza anaona kabisa kama vile atalia, ili mtoto atulie mpaka apewe simu acheze game. Najua kuna watu wamelelewa vile, sio vibaya. Ila natamani nikwambie kwamba mtoto akishajua kwamba nikilia ninapewa kitu fulani, umetengeneza tabia. Yaani nampenda sana Kidenya. Kuna siku moja akaja kweli akasema hivi, chakula kuiva saa 4 sio kigezo chakula saa 4. Yaani wewe ukienda kama muda wa kula ni saa 7 ni saa 7. Ila chakula kimeiva saa 4. Unanielewa mtu wa Bwana? Kwa hiyo Natamani mzazi amsaidie mtoto hata kama ana njaa. Sio kila mtoto akiwa na njaa unampa chakula. Amekuwa na njaa saa 2 chakula, saa 3 chakula, saa 4 chakula. Na ni mtoto wa miaka 5 ambaye akili zake zimekwisha kuanza kuingia darasa. Wanaanza chekechea sasa hivi na miaka 4. Kwa hiyo unapokuwa unamtengenezea tabia namna hiyo, kuna mazingira hataweza kuishi. Yesu atusaidie sana. Kuna mazingira hataweza kuishi mtoto wa namna hiyo. Kwa hiyo ndugu zangu wa baba na wanawake, nitumie huo msamiati. Yesu asifiwe. Mungu atusaidie. Huruma haifundishi mtoto. Inabidi umlee mtoto kulingana na kiwango. Muda wetu hautoshi. Mtoto wangu ana miaka 2, anastahili kufanyiwa haya. Mtoto wangu ana miaka kadhaa, anastahili kufanyiwa haya. Sisi wengine tumeelewa tu, tumefichwa vitu vingi kwenye utoto. Misha kumuuliza mama, mama mtoto anatoka wapi? Mama akaniambia mtoto wanakata tumbo. Wanakata tumbo, wanatoa mtoto. Ukiona mtoto ameanza kuwa na reasoning capacity, mzazi usimfiche mtoto. Yaani reasoning capacity itamsaidia sana mtoto kuanza kuwa na ufahamu. Mtoto anapokuwa anakuwa, inabidi umtengenezee mazingira ya kuweza kusogelea na kuambia kitu. Mara ngapi wewe umefanya uovu wazazi bila kujua? Ni kwa sababu wazazi walikaa mbali na wewe. Mimi ilifika hatua, yani kipindi fulani hivi nikiwa form 4, nikasema Mungu wangu hii ni nini? Nakosa wa kumwambia. Nikimwangalia mchungaji aingiliki. Sioni wa kumwambia. Nikamtafuta mzee wa kanisa. Uzuri alikuwa mwana saikolojia. Akakaa, nikamwambia nataka kuoa. Yaani nimuuliza swali zuri sana. Nikamwambia kwani wewe kigezo cha kunikataza mimi kuoa ni kipi? Nikamuuliza swali, kigezo cha wewe kunikataza mimi kuoa ni kipi? Kwanza aliniambia enda nyumbani, utarudi kesho tuongee. Alikaa na mimi akanipa misingi iliyonisaidia mimi kwa kiasi kikubwa kuishi maisha fulani ya kipekee, maisha fulani. Yaani hapo nimekuwa nje na wazazi, ila sisi kama watu wasomi inabidi tutengeneze mazingira ya kuwa karibu na watoto wetu. Ifike hatua mtoto akwambie baba, hivi hiki kitu ni nini? Hiki kitu ni nini? Ukiona unapita hapa na mtoto anapita hapa, jua kuna baadhi ya vitu hukuvitengeneza vizuri. Yesu asifiwe sana. Lakini pointi ya pia anasema hiyo uraibu wa simu, maana yake msamiati huu ni kama, yani mtu ni huu mfano nishautolea, nimeshazungumzia kwamba mtoto yani ukimnyang'anya simu yupo anaangalia game ni shida. Umetaka kuweka taarifa ya habari, anataka game ni shida ndani ya nyumba, na wewe unaacha taarifa ya habari unaweka katuni. Lakini pia watu wabaya kwenye mitandao. Nilikuwa nafuatilia sasa hivi kuna katuni za ushoga. Kama mimi nafuatilia jameni, mimi ukija kwenye simu yangu kuna mtu aliseti simu yangu ChatGPT kule, kumbe ninavyokuwa naulizaga yeye anaona. Ninavyokuwa nauliza naona. Haka nakuta nauliza vitu vya ushoga, nchi ngapi zinafanya ushoga? Nauliza vitu mbalimbali. Nikaingia YouTube kutafuta hizo katuni za ushoga ulizoniambia zipo kweli, nikakutana nazo. Kwa hiyo mtoto anapokuwa anaangalia anaiga. Nimetoka kuambia kwamba kitu kikuu kinachomuongoza mtoto ni kuiga. Na ndio maana anaposikia maneno anaiga. Lugha anaipata kwa kuiga. Matendo ya jamii anayapata kwa kuiga. Uvaaji ni kwa kuiga. Yesu atusaidie sana. Na ndio maana ukienda kule vijijini sana, usifikiri suruali za kuvaa hawana. Wameiga. Yaani wameikuta jamii imevaa kwa namna fulani na wao wakapata vile. Ukiona mtu anaanza kuiga chuo kikuu, huyo ndio ile tunarudisha akili za utoto sasa. Yaani ukiona unaiga kitu kibaya, hatuwezi sisi tunakuita mtoto, sisi tunakuita mpumbavu, kwa sababu Biblia imesema mpumbavu. Ukisoma Mithali imemzungumzia sana mpumbavu. Yesu atusaidie. Muda wangu nakimbia sana. Pointi ya tatu anasema, nimeshaizungumzia watu wabaya mitandaoni. Kwenye watu wabaya mitandaoni ndipo utakaposema, nimekupa mfano wa mambo ya ushoga, picha mbaya na kadhalika.
Na marafiki wabaya kupitia kwenye mitandao. Mtu anaomba urafiki, mtu anamtafuta, ni mdada ameweka profaili yake pale, anapigiwa simu, mwisho anafanyiwa ukatili. Ningekuwa na muda wa kutosha ningekupa mifano. Kupoteza maadili ya Kiafrika na Kristo nimekwisha kuizungumzia kupitia mitandao, mtu anapoteza. Kwa hiyo kama mtu uliyeokoka na ambaye umesoma, inabidi umsaidie sana mtoto wako namna nzuri ya kutumia mtandao. Wewe kusema mtoto wangu hawezi kuishi bila simu, sawa, lakini ujue kwamba msaidie sana. Nimekwambia kitu chochote kile kinaenda na matumizi. Hakuna mtu ambaye yupo darasa la uniambie yupo darasa la 7 ana simu smartphone asachi pale kwamba faida za kuomba. Hayupo mtoto kama huyo. Yupo form 4 pale asachi pale kwenye mtandao asachi umuhimu wa kusali. Hayupo. Atatafuta vitu vya ajabu kulingana na kiwango chake cha akili. Wewe unapokuwa unaona unamsaidia mtoto, kumbe unamwangamiza. Nyote ni mashahidi. Zile simu zenu za advance. Mimi ni miongoni mwa watu pekee ambao nimeanza chekechea mpaka chuo kikuu ndo nakuja kumiliki simu. Na sio kwamba sikuwa na uwezo wa kumiliki simu. Wewe ni mashahidi, tafuta ile simu uliyokuwa nayo. Tuachane na baadhi wenye viti wengi walikuwa na masimu. Tuachane na wao. Wewe simu uliyokuwa nayo ile ulikuwa unaifanyaga nini? Unaenda kitandani kwa advance unaanza kutuma SMS. Kulingana na kiwango chako cha akili na matumizi yako kipindi kile. Yesu atusaidie sana. Lakini namna ya kujilinda na mitandao, tutakuwa tunamalizia ujumbe wetu, imebakiza dakika chache sana. Namna ya kujilinda mtandaoni, kutotazama mambo yasiyofaa. Sasa hii kutotazama mambo yasiyofaa, utamsaidiaje mtoto? Tujiulize swali kama hili. Unawezaje kumsaidia mtoto kutotazama mambo yasiyofaa wakati wewe umekwisha kumtengenezea mazingira ya yeye kutoyatazama? Wewe mtoto unaweza kumpa smartphone kijana wa form 2, alafu niambie kwamba umwambie asitazame mambo yasiyofaa. Nimekwambia matendo yote ya mwili yanaendana na umri kwa kiasi kikubwa. Na ndiyo maana kila mmoja ambaye yuko hapa mwaka wa 4, kama wapo mwaka wa 3, kila mmoja atakuwa na waza, yani kuna vitu vitakuwa vinakuja. Aidha kuendelea kusoma, kama atakuwa na waza mahali, wewe ulishakuwaza mahali ukiwa form 1. Hujawahi kuwaza. Si ndio hivyo mtu wa Bwana? Kwani sasa hivi uwaze mahali naipataje? Kiwanja nakipataje? Napata. Kwani haya mawazo yaanze kuja ni kwa sababu umri wako ndio umeleta mawazo. Na ndio maana mimi sasa hivi kuna baadhi ya masomo namwambia Mungu tu anisaidie niyasikilize, lakini mimi kuna mafundisho ambayo yani unakuta sisi tunawekewa nguvu sana kufundishwa sana mahusiano, kufundishwa sana familia. Ni kweli tufundishwe, lakini tambua kwamba kuna vitu fulani vinakuja tu, yani vitakuforce. Wewe ni mdada hautaki kuolewa, ukiingia kwenye jamii, jamii itakuforce tu uolewe. Utapita hapa hivi kuna watu atakupasulia kama sita, atakwambia utaanza kuwa na hofu, utakuta ushaoa. Lakini hatusubiri wakati huo. Mimi concept yangu ni kwamba mambo yanaenda kwa majira na nyakati. Yesu Kristo asifiwe sana. Utaenda usome kumshirikisha mzazi au mlezi. Nimempa mfano kwamba mimi ni miongoni mwa watu ambao tulikwisha kufanya hicho kitu. Mtoto anapokuwa anakuwa, jaribu kumtenzea mazingira kushirikisha mambo yake alionayo. Wapo watoto ambao wamelelewa kwenye familia hizo wamepata neema ya kulelewa hivyo. Yesu Kristo asifiwe sana. Lakini ukiendelea, wajibu wa kanisa, shule na jamii. Kwa kanisa, natamani Mungu akusaidie tu nisikilize kulingana na muda wetu unaisha. Kufundisha maadili ya Kikristo, kuombea watoto, kuanzisha vipindi vya elimu na matumizi salama ya teknolojia. Shule kufundisha matumizi sahihi ya internet, kuweka ushauri na saa kwa wanafunzi. Jamii ni kulinda watoto dhidi ya ukatili, kuwapa mazingira salama ya kukaa. Nirudi kwa kanisa nimalizie somo langu. Kwa kanisa tunasema kuanzisha vipindi vya elimu ya matumizi salama ya teknolojia. Ni makanisa machache ambayo hii Waislamu wamefanikiwa. Yaani wanamtengeneza mtoto kiasi cha kwamba analazimishwa kumeza mambo ya Kiislamu yale, anameza Qur'ani nzima. Ila hapo kimsimamisha mrokole, taja vitabu vya 100 unavyovifahamu. Nakwambia akifika 20 ni wachache sana.
Tunatakiwa tutengeneze kizazi chetu kisiwe cha kukariri mambo yasiyokuwa na faida. Mimi waga na linki kati ya masomo yangu, vitu ninavyovifanya, hobi yangu, masomo yangu, huduma na kusudi. Yaani waga na vilinki, nipo napiga kinanda sasa hivi na kihusanisha na kusudi. Naangalia, kumbe bado nipo kwenye mstari. Nipo nasoma somo fulani na kile. Mungu, kwani ulinileta hapa? Unataka kunifundisha nini kuelekea napoenda? Kwa unapokuwa unafundisha watoto, tena tunapoenda huko makanisani natamani tuwe maambasada. Watoto tujitahidi kuwafundisha mambo yatakayokuwa faida juu ya maisha yao. Yesu Kristo asifiwe sana. Ukiwa ni wewe ni mzazi, ukawafundisha watoto, yani ukawapa uhuru uliopitiliza, utaandaa kizazi chiko na faida. Faida kuu kuliko zote ya wewe baada ya kutoka duniani, ya kwanza ni kumtumikia Mungu, wewe na kizazi chako. Yaani hiyo ndio faida kuu. Utapata hasara sana utakapoandaa kizazi. Tuna ndugu zetu mnaona ni walevi, anakuja saa 5 amelewa, akipata 20,000 inaisha yote. Yale kwa asilimia kubwa sio matatizo yao. Ukiona mtu mlevi kwenye familia, muangalie baba yake au mama yake. Ukikuta baba yake sio mlevi afu mtoto akawa mlevi, hiyo ni asilimia chache sana. Maana yake yule mtoto aliobserve, akaiga, kumbadilisha mpaka neema ya Yesu. Yesu Kristo asifiwe sana. Kwa jina naitwa Alkadius Mlamzi Revocatus, ni mwenyeji wa Koedi, nyumbani kabisa Koedi, lakini napozaliwa kwa upande wa tunahitaji kwa upande wa mkoa, wilaya ni Kagera, Muleba. Nimefurahi sana kuwa mahali hapa na Mungu awabariki sana. Asante sana viongozi kwa nafasi hii. Mungu awape neema. Naomba tufunike macho nimshukuru Bwana. Ninakushukuru Yesu kwa ajili ya kunifikisha mahali hapa. Asante kwa uaminifu wako Yesu. Naamini umenileta hapa mimi mtumishi wako, mtumwa asiyekuwa na faida. Wewe umesema myafanyapo haya mjihesabu kama watumwa wasiokuwa na faida. Nami Yesu Kristo nimekuja kwako. Ninakushukuru kwa ajili ya binti huyu, ninakushukuru kwa ajili ya kijana huyu ambaye umempa neema ya kufika siku ya leo. Tumejifunza kwa habari ya matumizi ya teknolojia, namna tutakavyowafundisha watoto wetu kusimama vizuri.